Kufikiria upendo wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu, nabaki na shangaa tu. Kwa nini Mungu alitupa sisi namna na uwezo wa kufikiri kama hivi tulivyo leo? Najaribu kuwaza, wapo watu katika haya maisha wanakuwa kama daraja kwa watu wengine waweze kupita, lakini wao bado wamebaki pale pale siku zote. Yaani yule aliyepita katika daraja hilo anafanikiwa na kwenda mbele kimaisha, lakini yule aliyemsaidia bado yupo kwenye hali ile ile, lakini anatumika kama daraja kwa wengine pia. Huyu Mungu ukimtafakari unaweza ukamshangaa sana. Ndiye yeye ambaye anatunyeshea mvua sisi wa dhambi, na ndo huyo huyo ambaye anatupa jua tena sisi wa dhambi. Ni mara chache sana tunakumbuka kwamba Mungu ana ukuu, tunakumbuka kumuhimidi na kumtukuza, tunakumbuka kumuomba samahani na kumwambia tunampenda. Jaribu kutenga muda wa kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Pengine mambo yako hayaendi sawa kwa sababu upo mbali na Mwenyezi Mungu. Mungu anajua tunachohitaji, lakini lazima ubishe hodi kama anavyosema kwenye Injili ya Mathayo sura ya 7, bisheni nanyi mtafunguliwa, ombeni nanyi mtapewa.